Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia mambo mbalimbali katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate kukumbushana. Na jana tulisema tutazitaja tabia mbovu ambazo Muislamu anatakiwa ajibadilishe na tabia hizi, atumie fursa ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kujibadilisha hizi tabia. Moja katika jambo hilo jana tukajitaja ni umbea. Mtu anatakiwa ajiweke kando na umbea, kwani hakika ni tabia ambayo inaweza ikakuweka kando na pepo. Lakini leo tutazungumzia tabia ya watu kuteta ndugu, ndugu wakawa ni wenye kuteta. Hili ni jambo baya sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Jabir bin Mut'im radhiyallahu anhu anasema, la yadkhulul jannata qati'ur rahim, hatoingia peponi mwenye kukata undugu. Ikiwa wewe utamkata ndugu yako, basi hutoingia peponi. Na katika hadithi iliyopokelewa na Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, la yahillu almuslim an yahjura akhahu fawqa thalathi layali, hairuhusiwi kwa Muislamu kumuhama ndugu yake zikapita siku tatu. Kumuhama kwa maana kufungiana naye mdomo, kutokwenda kumuona, kutojuliana naye, ukawa wewe umepanga uadui na Muislamu mwenzako au ndugu yako wa damu zikapita siku tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaltaqiyani fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, ikawa watu hawa wanapuuzana, huyu hamjali huyu, huyu hamjali huyu, hamtembelei huyu, hamwangalii huyu, hataki kujua la huyu, hataki kujua la huyu. Haya ni katika makosa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anamalizia kwa kusema wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalami, na mbora wao ni yule ambaye yeye ndo atatanguliza kumtolea mwenzake salamu. Ndugu zangu katika imani, hadithi zote hizi na nyinginezo ambazo hatukuzitaja zinaweka msisitizo wa ndugu kupendana, ndugu kutokuteta, ndugu kujuliana, ndugu kushikamana. Ukiteta na ndugu yako zikapita siku tatu ni hatari kwako katika ibada zako. Ukiteta na ndugu yako ukafa bila kupatana naye, basi wewe hutoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiona yeye hakutaki, hakusalimii, hakufuati, wewe fuata kheri zako, msalimie, mfuate, msaidie, ili wewe ujenge akhira yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kugombana na ndugu zetu wa damu na ndugu zetu katika Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala atutie mahaba baina yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.